Sera mbalimbali duniani kuhusu mchezo wa soka zimekuwa zikihamasisha na kuimba juu ya mchezo wa kiungwana, yani fair play. Michezo huleta umoja na furaha, lakini ni tofauti kwa mwana wa Kibrazil Vinicius Junior. Mashavu ya Junior hayakauki michirizi ya machozi. Anapitia nyakati ngumu kwenye soka. Mono Vini Jr. Mono ni mithili ya mate, neno lisilokauka kwenye vinywa vya mashabiki wa soka nchini Hispania, wakimaanisha Vini Jr ni nyani. Anabaguliwa kila iitwayo leo. Wana wa Metropolitano, mashabiki wa Atletico de Madrid, waliwahi kutundika sanamu darajani linalomdhalilisha Mbrazili huyu, lakini mamlaka ziliweka pamba masikioni na kuvaa miwani ambao walaumiwe mashabiki peke yao kwenye matukio ya kibaguzi wa rangi. Fikra zangu zimeloa machozi na kudondokwa na matone ya huruma kumuona kijana anayeupenda mpira akichukiwa na tabia za wafuasi wa mpira. Zinachukuliwa hatua za kukemea hili. Kwa hakika Mbrazili huyu anaiona chungu nchi ya Hispania. Kucheza soka kwake hakuna tofauti na mkata vitunguu, machozi yamekuwa yakimtoka tu, huku taulo zote zikiwa zimenyunyizwa tindikali. Atajifuta na nini haya machozi? Haya ni maumivu ambayo hayajapatiwa tiba na yanazidi kuota sugu mwilini. Msimu wa 2022-23 dunia ilitokwa na machozi, mpira ulipakwa matope na kushushwa hadhi. Mchezo uliowakutanisha Valencia dhidi ya Real Madrid kwenye ligi kuu ya soka nchini Hispania, La Liga Santander, ulikuwa mkuki mchungu kwa Vini Jr. Yaliendelea madhambi ya kumbagua Mbrazili huyu kwa rangi yake nyeusi. Mashabiki wa Valencia walikuwa wakiimba mono, yani nyani. Bwana mdogo aliambulia kadi nyekundu pale alipojitahidi kuitetea hadhi yake, kwani mwamuzi alitafsiri kama analeta vurugu mchezoni. Inaumiza na inafikirisha. Tukio lililolaaniwa na vigogo wa soka duniani pamoja na serikali ya nchi ya Brazil kupitia rais wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva. Waingereza waliwahi kusema class is permanent but performance is temporary, yaani ubora ni jambo la kudumu lakini utendaji ni suala la muda mfupi tu. Mashabiki wa soka nchini Hispania wana ubora kwenye vitendo vya ubaguzi wa rangi. Yamejirudia yale yale. Oktoba 21, 2023 ilikuwa siku mbaya kazini kwa Vini Jr ndani ya dimba la Estadio R Sanchez Pizjuan, wakati Sevilla ikimenyana na Real Madrid. Waswahili watakuambia mtoto ni malaika. Qur'ani tukufu inasema wayafaluna ma yu'marun, yaani malaika wanafanya yale wanayoamrishwa na Mola wao pekee. Kamwe Mola hajawahi kuamrisha uasi na uovu. Napata kigugumizi, iweje mtoto yule mdogo atende dhambi ile ya kumbagua Vini Jr kwa rangi yake nyeusi? Watoto ni malaika kweli? Jibu analo nani? Tukio hilo lilikemewa vikali na klabu ya Sevilla kutokana na dhambi hiyo iliyotendwa na mtoto mdogo. Kitendo hiko kilipongezwa na Vini Jr akisema, hongera Sevilla kwa hatua mlioichukua ya kudhibiti ubaguzi katika kipindi kingine cha huzuni kwa soka la Hispania. Isivyo bahati, nimeweza kupokea video ya mbaguzi mwingine wa rangi katika mchezo wa La Liga Jumamosi uliofanywa na mtoto. Inasikitisha, hakuna mtu wa kumfundisha, aliandika Vini Jr kupitia ukurasa wake wa Instagram. Binadamu wote ni sawa, lakini kwa nini watu weusi hawapo kwenye usawa?